Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Tuko na kitabu cha Burda, kasida ya al-Imam al-Busiri, tukiwa tuko katika mlango wa Israi na Miiraji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumesoma beiti mbili za mwanzo, ya khaira man yammama al-afuna sahatahu, ewe mbora ambaye kwamba wamekusudia wenye haja ukumbi wake, sa'yan, tena kwenda mbio, wa fawqa mutuni al-ainuqi rusumi, na juu ya migongo ya ngamia wenye kwenda mbio, wenye kuchora mifundo wakati wakienda. Waman, ewe mbora ambaye kwamba huwa al-ayatul kubra, yeye ndio aya miujiza mikubwa katika ulimwengu wetu huu, limu'tabirin, kwa mwenye kuzingatia. Waman, na mtume ambaye kwamba huwa ni'matul udhma, yeye ndio neema kubwa, limughtanimi, kwa mtu mwenye kutaka kupatiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ni'matul udhma. Baada ya hapo al-Imam al-Busiri akaingia katika safari ya mtume katika ubeti huu wa 107 akimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, saraita min haramin, saraita, umeenda usiku, min haramin, kutoka kwa haram ya Makka, leilan, usiku, ila haram, kwenda kwenye haram ya Baitul Maqdis. Saraita min haramin leilan ila harami, ambao kwamba haram ya kwanza ni Makka, haram ya pili ni Almasjidul Aqsa. Sababu ni itlaqul haram, yani maana yenye kuheshimiwa. Kwa hivyo amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, saraita min haramin ala sighati alkhitabi, wa sara, sara ni kuenda usiku. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu, Amiru Shuara katika muaradha yake ya Burda pia naye asema asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa ala qadami hatta khatarta lahum iltafu bisayidihim kalbadri kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami sallu waraaka minhum kullu dhi khatarin waman yafuz bihabili billahi yatatimi. Al-Imam al-Busiri asema saraita min harami, umeenda usiku kutoka haram ya Makka, leilan usiku, taukidi yani maana yake kipande cha usiku, ila harami, mpaka haram ya Almasjid al-Aqsa. Mfano wake kama sara al-badru, ile spidi ndio na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sara al-badru, kama unavoenda mwezi, fi dajin, katika yenye giza, minadhulami, kutokamana na ziza. Daji ni al-lailu daji, usiku wenye giza, dajia, usiku wenye giza. Fi dajin, katika giza, maanake fi lailin dajin au laila dajia, fi lailin dajin, katika usiku wa giza, minadhulami, kutokamana na ziza, yani giza lingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika haram ya Makka kuenda Baitul Maqdis, akachukuliwa na alikuja kuchukuliwa na Jibrili, akaja na Buraqi, kiswa maarufu cha Isra. Sasa yuko katika kutaja Isra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia saraita min haramin, umeenda, saraita min haramin laylan, umeenda usiku kutoka haram ya Makka, tena katika sehemu ya usiku kipande, min haramin, kutoka haram ya Makka ila harami, mpaka Baitul Maqdis. Kama sara albadru, kama unavoenda usiku ule mwezi, fi dajin, katika usiku wa giza, minadhulami, kutokamana na viza giza lingi lile. Yani manake kama mfano ule mwezi unavoona usiku wa giza unavopasua, aleta tashbihi, Mtume alienda Israi na buraki wake kama vile mwezi unavopasua yale zile sehemu za giza. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Wabitta, na ukaingiliwa na usiku, yani manake ukawa mimbata, yani sirta kwa maana sara. Wabitta, ukawa tarqa, Wakwea wapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila anilta manzilatan, mpaka ukapata daraja min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, ukapata daraja kutokamana na qaba qausain. Qabu qausain, qaus ule uta ule unawekwa chembe ndani, kuna ule upindo ambao huwa umepigwa kisha umefungwa kamba huku na huku. Sasa ile kamba ya huku na huku huitwa qabu qausain. Qabu qausaini hii wakati Waarabu ulikuwa wakitaka sulhi, ulikuwa mtu akija mmoja akishika huku mmoja akishika huku, wakiekeana zile ahadi zao za sulhi. Sijui kama tumefahamiana. Ule uta ule ambao kwamba uko hivi, kisha unafungwa kamba, unavutwa, unafungwa kamba, kisha katikati yake weka kile chembe. Sasa ile ncha ya huku ya huku na ya huku yaitwa qabu qausain. Sasa Waarabu zamani walipokuwa wanataka kufanya sulhi, wakitaka kufano kuweka amani, sulhi bana, hakuna kupigana, wanakuja wale umara, wale maamiri wawili, wale viongozi, mmoja yuashika hii huku, mmoja yuashika huku, kisha wawekeana zile ahadi kuwa kuanzia leo bana, hakuna vita, tumewekeana ahadi hii kadha kadha kadha. Sasa ile huku na huku yaitwa qabu qausain. Hii ni qab na hii qab, yaitwa qabu qausain. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama fakana qaba qausaini au adna, wakati alipoenda Mi'raji akawa baina yake na Mola subhanahu wa ta'ala ni qaba qausaini au adna, au karibu zaidi, tusijue hata alikuwa vipi. Sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabitta tarqa, Mtume ikawa akwea ila anilta, amwambia Mtume mpaka ukapata manzilatan daraja min qabi qausaini, kutoka na qabi qausaini. Hakuna mtume ambaye kwamba amepata daraja hii, hakuna mtume yoyote ambaye kwamba alifikia manzila na martaba kama hii. Martaba hii lam tudrak, haikudirikiwa kabisa, hakuna mtume aliyodiriki, wala mturami, wala haikutakwa. Maanake hata huwezi kutaka, hata huwezi kumwomba Mungu kuwa na mimi nataka kuja Miraji niwe qabi qausaini na wewe. Hii ni fadhila ambayo kwamba iko kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama peke yake. Waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha warusuli taqdima makhdumin ala khadami. Waqaddamatka, wakakutanguliza wewe, yani wakamjalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio muqaddaman au ndio imamu wao. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotoka Makka kwenda Baitul Maqdis, akifika kule mitume ya msubiri. Mtume akaingia kwenye msikiti, watu kila mtume akasimama kujisifu nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama akashinda yeye, mtume akasiri ndio kuwa imamu. Baada ya hapo mtume akapandishwa juu. Lakini kupandishwa juu utaona sehemu nyingi mitume ilikuwa ikimkaribisha, na wakati wa kushuka akapambana na mitume mingi. Kwa hivyo ikawa mtume akaribishwa. Al-Imam al-Busiri akamwambia waqaddamatka, wakakutanguliza wewe jami'ul anbiya'i biha, mitume yote, warusulu na warusuli na mitume, jami'ul anbiya'i wa jami'ur rusuli, yani maana yake warusulu na mitume, taqdima makhdumin ala khadami, namna wale watu wa kuhudumikia watu wanavyomtanguliza ule mwenye kuhudumikiwa. Ala sabili almathal, mahali ameingia rais. Rais akiingia sehemu, pana wale khadam ambao kwamba husimama kumkaribisha rais, husimama na kumpokea rais, au wale watu ambao kwamba wako chini ya rais, si lazima wawe khadam. Hata watu walioko chini ya rais watasimama, watamkaribisha rais, bwana mkubwa, fanya hivi, fanya hivi. Basi Mtume sallallahu alaihi wa sallam msikitini alipoingia, mitume alikuwa msubiri kumpokea. Alipoingia wote wakamzungukia Mtume, walipoingia wakabidi wamfuate Mtume, Mtume awe imamu wao. Ndio maana ya ubeti huu.
Au maana nyingine ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa akipanda kule, mitume ilikuwa ikimpokea. Mitume alikuwa akipambana na mitume, wakati wa kushuka pia akapambana na mitume. Kwa hivyo ikawa beiti imebeba maana ya kuwa mitume ilikuwa ikimkaribisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama vile ambavyo kwamba khadama, watu wenye kumtumikia mtu wanavyomtanguliza ule mwenye kutumikiwa. Takdima makhdumin ala khadami, kama vile yule mwenye kutumikiwa anavotangulizwa na wale khadama wenye kumtumikia. Wa anta, na filhali wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhtariqu, wapasua as-sab'a tibaqa, tabaka saba ambazo kwamba ni mbingu, yani mbingu saba, bihim, na wao, fi mawkibin kunta fihi sahib al-alami. Asifu namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyopanda kule. Takhtariqu sab'a tibaqa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yani apasua zile mbingu saba, bihim, dhamiri yarudi kwa mitume. Na hii ni riwaya ambayo kwamba iko kupendelea kuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ima bihim, na wale walikuwa wakimkaribisha, yani baya ya mulabasa, yani manake alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Jibrili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiingia kuna na malaika ambao kwamba wakimfungulia milango, wakimkaribisha ndani, akienda kwingine akifunguliwa milango. Sasa wa anta, Mtume wewe, takhtariqu, wapasua as-sab'a tibaqa, tabaka saba, yani mbingu saba Mtume wasipasua, bihim, huku ukivaana na wao wakiwa sheshegi lile limekufuata na ukifunguliwa milango ukikaribishwa. Wa anta takhtariqu sab'a tibaqa bihim fi mawkibin, katika daraja, kunta fihi, ulikuwa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam sahiba alalami, ndio mwenye bendera. Fi mawkibin, katika mawkib ni jamaatul fursan, yani katika sheshe, katika watu, yani manake Mtume alienda na huku malaika akataswir ile picha Mtume alipoenda Israi na wale malaika kule na ile mitume waliokutana nao. Kwa hivyo Mtume akaapasua zile mbingu bihim, na wao huku amevaana na wao na wengine kumfungulia milango, Jibrilu yuko hapo fi maukibin, katika jamaa, yani manake amefuatana jopo la malaika huku wakimkaribisha fi maukibin kunta, lakini Mtume akawa sahib alalami, ndio mwenye bendera, kwa sababu ilifika sehemu Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taqaddam, tangulia, mimi leo nitatangulia hapa, basi nitaungua mimi mzima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam safari hiyo, pamoja na kuwa amefuatwa na sheshegi la watu, lakini yeye ndio akawa sahib alalami, mwenye bendera, mwenye kuongoza msafara huo, mpaka ikafika hadi ikawa hakuna mtu ataweza kwenda sehemu nyingine, ni yeye tu aende apambane na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fakana qaba qausaini au adna, sallallahu alayhi wa sallam. Hata asema mpaka ikawa hata yani ya ghaya ile Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile daraja aloenda, ghaya yake, upeo wake aliofikia sasa, hata mpaka mwisho wake, yani kama idha lam tadaa, hukuacha sharti ya idha lam tadaa sha'wan limustabiqin, hukuacha sha'wan kilele chochote, limustabiqin, kwa mtu mwenye kutaka ushindani au kwa mtu mwenye kutaka kushindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile daraja Mtume aliyoipata wakati alipoenda Israi na Miiraji, alipasua zile mbingu, akapata daraja, akapata daraja, akaenda akaenda mpaka malaika Jibrili ikawa hawezi kwenda, ikawa ni yeye peke yake, akafikia upeo, hata mpaka ikafikia upeo. Idha lam tadaa, pindi hukuata kabisa ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, sha'wan, kilele chochote, daraja yoyote, Kumwachia mwenye kushindana na wewe, yani mwenye kushindana na mtume, maana yake mitume mingine, mtume alifikia daraja, alifikia shau kilele ambacho kwamba hakumwachia mshindani kuwa naye aweza kufikia kilele kile. Al-Imam al-Busiri anavyomuelezea mtume, hata idha lam tada sha'wan limustabiqi, mpaka ikafika wakati upeo alioenda mtume wa daraja, lam tada, hakuacha sha'wan, kilele chochote. Wanakiratu fi siyaqi nafi tufidu al-umuma, lam tada sha'wan, hakuata kilele chochote, hakuata manzila yoyote mtume, limustabiqin, kwa mwenye kutaka kushindana na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta idha lam tada sha'wan limustabiqin, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kilele na daraja yoyote kwa ule anayetaka kushindana, minadunuwi, kutokamana na ukaribu wake na Mwenyezi Mungu. Mtume alipanda daraja akawa karibu na Mwenyezi Mungu mpaka hakumwachia mtu nafasi yoyote. Wala markan, wala mapandio, limustanimi, kwa ule mwenye ambaye kwamba ataka kupanda, yani ule mwenye ambaye kwamba ataka kukwea, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwachia daraja yoyote. Na ule ambaye kwamba ataka ukaribu na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha nafasi yoyote. Hata idha lam tada, hukumwachia sha'wan, kilele, limustabiqin, mwenye kushindana yote, mtume daraja yote alipata yeye. Minadunuwi, kutoka na ukaribu wake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Minadunuwi wala marqan, wala mtume hakuacha mapandio yoyote, daraja yoyote yenye kupandwa, limustanimin, kwa mwenye kutaka kupanda. Jibrili ilifika sehemu ikawa ni mwisho wake. Kwa hivyo kama ni sehemu ya kupanda, hakuruhusiwa mtu, hakuna mtu aliyopanda zaidi ya mtume. Na kama ni daraja, hakuna mtu aliyopata daraja zaidi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khafadhta kulla maqamin, wewe umeeka chini kila sehemu, yani daraja zote mtume amezikalia juu. Sasa daraja zote ni mahfudha, ziko chini ya mtume. Khafadhta maana yake umeweka chini kila maqamin, kila sharaf, kila daraja. Apendelea mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia daraja zote, kila makamu za manabii zote ziko chini yake. Yeye ndo mwenye almaqamu alawwal, makamu ya juu. Kwa nini? Bibarakati idhafatika ila Rabb alkarim, kwa sababu ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kule kutegemezwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume aliyofikia Kaaba Kausain, hakuna, hakuna kabisa. Sasa kule kwenda kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa yeye ndo alikuwa karibu zaidi na Mola, idhafa ya hapa yani kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Sasa kwa ajili ya hii idhafa ya kuwa karibu na zaidi na Mwenyezi Mungu, khafadhta kulla maqamin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka chini kila daraja ya mitume yote, kwa sababu yeye ndo alipata ukaribu zaidi. Idh nudita birraf'i, wakati uliponadiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama birraf'i, yani manake kwa utukufu, mithla almufrad alalami, kama vile linavyonadiwa jina ambalo kwamba ni almufrad alalami. Hapa pana masala mazuri ya ilmu ya nahau. Ukijua ilmu ya nahau utafahamu Albusiri amesema nini. Ilmu ya nahau pana mlango waitwa munada. Mlango wa munada una njia nyingi. Pana munada mufrad alalam, pana munada mudhaf, pana munada shabihun bil mudhaf, pana munada nakratun maqsuda, pana munada nakratun ghairu maqsuda, pana munada murakham fi lughati man yantadhir, pana munada murakham fi lughati man la yantadhir. Hii yote ni milango ya nahau iko, lakini utaona katika mlango wa kwanza ni munada ambao kwamba ni mufrad alalam, jina likiwa ni moja alam linanadiwa kwa raf'i. Utasema ya Muhammadu, ya Aliyu, ya Zainu, ya Uthmanu. Sawa, utasema kwa raf'i.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Busiri ataka kumpambia maana ya kinahau amweke kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh nudita birraf'i mithla al-mufrad al-alami, Mtume aliponadiwa kwa raf'i pale aliposujudu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia ya Muhammadu irfa' ra'saka, inua kichwa chake. Ile kunadiwa ya Muhammadu, kunadiwa kwa munada mufrad al-alam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ana daraja kuliko mitume yote, kwa sababu yeye amenadiwa kule ambapo kama fakana qaba qausaini au adna. Sasa hiyo ni miongoni mwa maana na miongoni mwa sanai'ul badi' ya al-Imamu al-Busiri, namna anavyojua kuzichunga zile namna ya shairi kutunga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam khafafta, amwambia Mtume umeweka chini kila maqamin, kila daraja. Khafafta kulla maqamin bilidafati, lau ile maqam itataka kutegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inasibiane na makamu za watu wengine, au bilidafati, kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana zote yani khafafta, Mtume umeweka chini kulla maqamin, kila daraja, bilidafati, ile daraja yako Mtume ikitaka kutegemezwa na daraja ya mitume mingine, basi zile daraja za mitume wewe umeziweka chini kwa idhafa. Pia waweza kusema kwa daraja ya mtume ndio ya kwanza, kisha zile daraja zingine za pili. Ukisoma utasoma kwa idhafa, na mudhafu huwa yuko juu, mudhafu ilaihi huwa ni majururu, iliyofanya mudhafu ilaihi majururu, hii ni hii mudhafu. Ni masaili yanao anavyomsifu Mtume. Ndasema khafafta kulla maqamin bil idafa, kwa sababu makamu yote, daraja yote ya mtume iko chini ya daraja ya mtume, yafuatia daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwa ile daraja ya mtume ni mudhafun ilayhi, daraja ya mtume ndo mudhafu, na mudhafun ilayhi hujurishwa na nini? Na mudhafu. Kwa hivyo mtume ndo mudhafu, ndo ameteremsha daraja zote. Kisha akamwambia nini? Khafadta kulla maqamin bil idafati. Kisha akamwambia idh nudita birraf'i mithla al mufrad al alami, uliponadiwa kwa raf'i, ama waweza kusema uliponadiwa kwa raf'i, yani kwa utukufu, mithla al mufrad al alami, au birraf'i, uliponadiwa kwa kutiliwa dhumma, ukanadiwa wewe peke yako. Tutosheke na abiati hizi. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.